Kijana mwenye kofia na miwani anaendelea kutafutwa. Pia wametangaza dau la dola 100,000 kwa yote atakayekuwa na taarifa itakayopelekea kukamatwa kwake. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania yoyote pia anajua huyu mtu anaweza akawa wapi, apige simu tu pale FBI Marekani. Ni kweli watu wawili walishikiliwa kwa muda, lakini waliachiliwa baada ya uchunguzi. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna suspect rasmi ambaye amekamatwa. Mpaka sasa hakuna jina rasmi la suspect, lakini bado uchunguzi haujathibitisha nini inaweza ikawa ilikuwa nia yake ya kufanya shambulio hilo lililopelekea kupoteza uhai wa Charlie. Karata imetupwa kwa FBI, chombo kinachosifika. Ni wakati wao wa kuendelea kulinda heshima yao kwa kudeliver na kufanya investigation ya maana itakayokuja na matokeo kwa haraka. Hii bado ni developing story, tutaendelea kuichambua kwa kadiri inavyotokea. But the question is, unadhani FBI itachukua muda gani kuweza kumkamata mtu huyu? Ulikuwa nami WAKILI LUCAS MYULA ni kuchambulia kwa kifupi sana kuhusiana na kifo cha Charlie aliyepigwa risasi pale Utah Valley University.